Kwenda kuunganisha na mikoa mingine kwa kupitia usafiri wa anga. Sasa kazi hiyo mliotutuma kwa asilimia kubwa imekamilika. Uwanja wenyewe umejengwa runway ya kisasa, njia ya kurukia ndege ya kisasa, kumejengwa jengo la abiria, kumejengwa jengo la kuongozea ndege, na pia kwenye runway yenyewe kumewekwa taa, ambao uwanja huu sasa utakuwa moja kati ya viwanja ambavyo vina taa ambao vinaweza kufanya kazi usiku na mchana. Hivi ninapozungumza na nyinyi, Air Tanzania itaanza safari zake za mwanzo mwisho wa mwezi huu, na tutafanya kwanza mara tatu kwa wiki. Abiria wakianza kuja jua, tukipata abiria wengi tutakwenda hata mara 7 kwa wiki, yani kila siku zinaweza kuja. Kwanza pia Precision Air wameonyesha hamu nao ya kuja, naamini watakuja mapema mwezi unaokuja. Nafikiri nao watakuja trip 2 au tatu kwa wiki. Auric Air ipo hapa, imekuwepo kwa muda mrefu. Tunaamini baada ya kukamilika sasa nao watakuja na ndege kubwa, kwa sababu ushindani utakuwa mkubwa. Sasa hivi watalii wanakuja, lakini wanatoka kwa mfano Zanzibar kwenda mbugani moja kwa moja. Lakini ikibadilika, tutaona pesa zitatembea sana kwa wananchi wa kawaida, sababu wenye magari yao watapata kazi, watu wengine watapata kazi. Kwa vile naamini.